Halmashauri ya Mbeya, kama sisi wadau wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi, kuwa na kikao cha wadau na viongozi wa vyama vya siasa ili kwenda kujiandaa na uandikishaji, kwa sababu tuna wajibu wa kuandaa mawakala wetu kule. Hivi tunavyozungumza hakuna barua yoyote iliyotoka kwa mkurugenzi kwa ajili ya kushirikisha vyama vya siasa, na sisi tunapata shida kwamba huko ndani kuna nini. Nini wanataka kufanya? Wanataka waandikishe watu wetu bila kuwa na mawakala. Mwisho tunakuta wameandikisha na marehemu. Tunamhitaji mkurugenzi aandike na afanye hivyo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, kwa sababu ndo inamtaka afanye hivyo, kwa kuwa si vyama vya siasa ndo wadau namba moja wa uchaguzi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mumezungumza mengi hapa. Nilikuwa namsikiliza mwenyekiti mstaafu hapa, nasikiliza vijana hapa, namsikiliza Bavicha hapa, katibu wetu wa mkoa. Kila mtu amekuwa akilalamika katika taifa hili. Mwaselelo na mwenyewe mneki kabisa, na mwenyewe analalamika. Nimemsikia hapa, ameenda Irungu, milioni 40 zimepigwa. Kienda Pipeline hapo na penye pamepigwa. Kipindi Chadema inaongoza, ipo serikalini, mlifyatua tofali mkapeleka hapo. Kila shina mkachanga, lakini nimeambiwa hapa leo shule ipo Mtambapanya, miaka 5 hakuna kinachoendelea. Wanaisubiri Chadema. Waambieni ni kweli Chadema tuko tayari na ndo tutakao kwenda kuimalizia ile shule. Hakuna mtu mwingine. Mwambamba hana uwezo wa kwenda kufanya hivyo vitu. Wao kazi yao ni kuhamisha hela za wananchi kutoka mfuko huu kupeleka mfuko huu. Ndio maana hela zenu hazipo. Leo tunalia mapato na matumizi. Wameshakabidhi mihuri, watasoma wapi? Tunaye dili naye sasa ni huyu mtu anaitwa Ntunjirwa, kwa sababu ndo mwenyekiti wa maendeleo wa kata. Yeye ndo wa mtu wa kwanza kuwajibika katika jengo hili. Hatutamwacha salama. Hatutamwacha salama. Tunajua hatarudi madarakani, lakini lazima sheria ichukue mkondo wake. Aende pale akajibia hili liko wapi, kuliko kuharibu nguvu za wananchi hapa. Irungu huko wamepiga milioni 40, mkurugenzi kasepa nazo. Tunamtaka na mkurugenzi huyo aliyeondoka na yeye arejeshwe hapa ili aje alipe fidia ya nguvu ya wana Mbeya vijijini kwa zile fedha ambazo zimepotea. Huo ndo utaratibu. Hii nchi ni yetu wote. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Lakini niongee na ninyi watu wa Pipeline, watu wa Mbarizi. Leo tunazunguka hapa, amezungumza hapa katibu wa Bavicha hapa. Leo mji wetu hapa wametupa ni tera tu. Utasikia mji mdogo, huu mji mdogo kweli huu? Hauna hadhi. Tunaomba waupandishe huu kuwa mji mdogo kamili, wenye mamlaka kamili, unaoweza kujisimamia wenyewe. Tuelewa leo nini kinaendelea. Angalieni barabara hiyo. Hiyo ndo inaenda Umalila, kuna kata zaidi ya 10 huko. Hiyo ndo barabara. Halmashauri nzima hatuna hata barabara moja ya lami. Tuende maeneo mengine tukajifunze. Ukimwambia anakwambia Chadema hawataki maendeleo. Niwaambie, Chadema unapoikaribisha kwenye maeneo yako ndo unakaribisha maendeleo. Unapoikataa Chadema kwenye maeneo yako, wewe hutaki maendeleo. Kapimeni maeneo yote yaliyoendelea ni yale yaliyoongozwa na upinzani. Yote. Nendeni Tunduma alikuwepo mbunge wa Chadema. Nendeni Mbozi alikuwepo mbunge wa Chadema. Nendeni hapa alikuwepo. Huyu saizi tuliweka hata barabara hapo kilomita 90 hapa Mbeya mjini. Tulia ametindua zote kaweka vumbi tena. Unaturudisha kule kule Misri tulikotoka. Kwa nini? Kaangalieni sisi ambao tunasema CCM ni baba na mama, ndio tunahangaika hivi. Haya ndio mavuno tuliyomchagua Njeza, tunavuna tulichokipanda wenyewe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Umuji kabisa mkubwa huu hamna taa. Polisi usiku na mchana wanakimbizana na vibaka humo kwenye kona, na wenyewe wamegeuka kama vibaka sasa. Maana hawana muda wa kutulia. Hawana muda wa kutulia, muda wote hatujawatengenezea mazingira mazuri. Wamefanya kazi kwa shida, mishahara ya shida, kazi hamuna, sare zinasumbua na watu tunawasumbua. Ni kwa sababu tumetengeneza mazingira sisi wenyewe ya kuzalisha wezi. Taa zifungwe kwenye mji huu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.